Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninamwamini Mungu anaendelea kukutunza, anaendelea kukupa mema, na zaidi sana Mungu wetu anaendelea kufanikisha kila jema aliloliahidia kwenye maisha yako. Ni usiku mwingine tena, mtoto wa Mungu, saa 6 kuelekea saa 7 tunakutana katika kile kipindi chetu cha saa ya kushindana, na kama ambavyo nimeendelea kukueleza tena na tena umuhimu wa kufanya maombi haya katika saa hii ya kushindana, bado naendelea kumwomba Mungu akutie nguvu, namwomba Mungu azidi kuachilia neema yake na roho yake ya maombi juu yako. Zaidi sana ninamwomba Mungu aendelee kukupa utayari wa kushindana katika saa hii ya kushindana, ili uendelee kuishi maisha ya ushindi, uendelee kuishi maisha ya baraka katika siku hiyo ambayo Mungu anakuwa amekupa wewe na familia yako. Mtu wa Mungu, kama nilivyoendelea kukuambia siku zote ya kwamba ni muhimu ukafanya maombi haya saa 6 kuelekea saa 7, na ziko sababu mbili tatu ambazo nimekupa. Sababu ya kwanza nalikuambia ya kwamba saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, hili ndilo saa la kwanza la siku yako. Na kitabu cha Ayubu 38:12 na 13 inakutaka uwe macho katika asubuhi, hasa pale siku yako inapoanza. Na nimekuambia siku yako siku zote inaanzia hapa saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku. Mwandishi wa Ayubu anakutaka uamuru waovu wakung'utwe ndani ya siku yako, na kila la uovu lililowekwa ndani ya siku hiyo lipate kukung'utwa. Ni saa ngapi utafanya kazi hiyo ili uone matokeo? Anasema ni siku yako inapoanza. Na mimi na wewe tunajua kwamba siku inaanzia hiyo hapo saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku. Hii ni kwa sababu nimeendelea kukuambia ya kwamba saa 6 kuelekea saa 7 usiku, hapa ndipo pale waovu huamka, waovu huinuka na kuanza kuingiza vitu vya uharibifu, vitu vile wanavyotaka watu wa Mungu wateseke kwavyo. Waovu wataingiza saa 6 mpaka hiyo saa 7. Na ndio maana na wewe unapaswa kuwa macho sahihi, na unakuwa macho ili ushindane nao. Unashindana na vitu viwili, uharibifu waliouingiza, lakini unashindana na huyo mwovu aliyeinuka na amepanga kuingiza lolote la uharibifu ndani ya siku yako hiyo uliyopewa na Bwana. Mtu wa Mungu, elewa pia kitabu cha Waefeso sura yake ni hiyo hapo ya 6, alafu mstari ni wa 12. Neno la Mungu linasema kushindana kwetu sisi, kushindana kwetu sisi. Nikakwambia ni lazima ufahamu ya kwamba tunayo mashindano na wanawake na wanaume ambao wanaendelea kuona kuishi kwa ushindi ndani ya kila siku wanaopewa na Bwana. Ni wanawake na wanaume ambao wanajua tunayo mashindano, na sio tu wanajua kwamba tunayo mashindano, wapo tayari kushindana. Na ni hao wanaoshindana na kushinda ndio siku zote huwa wanaona kuziingia baraka na kuishi maisha ya mema ndani ya siku ambazo Bwana amewapa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi, hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, na ni siku ambayo Bwana ameifanya ili tupate kufurahi ndani yake. Lakini iliendelea kukuuliza tena na tena ya kwamba kama hii ni siku ambayo Bwana ameifanya na ameifanya ili tupate kufurahi ndani yake, mbona ndani ya siku fulani watu wanakutana na magonjwa, watu wanakutana na kufiwa na wapendwa wao wa karibu? Mbona ndani ya siku hiyo watu wanakutana na ajali na bahati mbaya za kila namna? Ndipo nikakwambia hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Ni hakika tena ni kweli, kila siku inakuwa imefanywa na Bwana, na Bwana anayajua mawazo anayotuwazia.
ni mawazo ya kufurahi, mawazo ya kufanikiwa. Lakini yale mateso ambayo watu wanakutana nayo ndani ya siku fulani, nimeendelea kukuambia ni kwa sababu waovu wanayaingiza ndani ya siku hiyo, na ndio maana Mungu ametupa neema ya kufahamu saa 6 mpaka saa 7 ni sala namna gani, na Mungu ametupa neema ya kushindana na mwovu yoyote anayekuwa ameinuka mida hii ili aichafue siku, ameinuka mida hii ili aingize mateso na uharibifu ndani ya siku iliyofanywa na Bwana kwa ajili ya watu wake. Mtu wa Mungu, kama ilivyo kawaida, kabla tujafanya maombi, siku zote nimekuwa nikikupa maarifa, maana neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Moja ya kitu mtu wa Mungu unakihitaji kuliko vile unavyoweza ukazani, unahitaji maarifa, unahitaji kujua likupasalo, na ukishajua likupasalo ukalifanya, pale ndio ushindi wako unapoanzia. Hivyo leo tunakwenda kufanyaje? Leo maarifa ni nini? Mungu anatutaka tufanyaje? Anatuongezea nini siku ya leo? Komboa baraka yako iliyoamriwa. Komboa baraka yako iliyoamriwa na Bwana kwa ajili yako siku ya leo. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe kila siku, elewa kweli hii, kila siku Mungu anaamuru baraka fulani iajilie maisha yako. Fahamu kwamba kila siku Mungu huamuru baraka iajilie maisha yako, maana Mungu mwenyewe amesema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili tufurahi na tushangilie ndani yake. Ninapenda uelewe moja ya kitu kinachoinua furaha na watu kushangilia ndani ya siku fulani ni kwa sababu watu wanakwenda kukutana na baraka ya siku, baraka ya majira mapya. Na ndio maana nakuambia lazima ufahamu kila siku Mungu anaamuru jema fulani, Mungu huwa anaamuru baraka fulani iajilie maisha yako. Neno la Mungu linasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni hiyo hapo ya 28. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8, neno la Mungu linasoma hivi: Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Elewa, kila siku Bwana huwa anaamuru baraka fulani ije juu yako, lakini mimi nakwambia jifunze kuikomboa hiyo baraka, kwa sababu kile mawakala wa giza, kile ufalme wa giza unafanya ni kuhakikisha kwamba unaipinga, ni kuhakikisha kwamba unaizuia baraka iliyoamriwa ndani ya majira mapya. Ufalme wa giza na mawakala wa giza wataizuia, wataipinga baraka iliyoamriwa na Bwana ndani ya siku hiyo kuiachilia maisha yako. Hivyo ikiwa unataka kuishi maisha mema, unataka kuishi maisha ya kubarikiwa, unataka kuona ukifurahi ndani ya siku fulani, ukitaka kuona ukipokea baraka na mema ndani ya siku fulani, moja ya jambo ambalo lazima ulifanye ni kuikomboa baraka iliyoamriwa kuja kwako. Kwa nini unaikomboa baraka hiyo? Ni kwa sababu nimekuambia ya kwamba waovu wanajua jambo hilo. Waovu wanajua kila siku Mungu huamuru mema, kila siku Mungu huamuru baraka iajilie maisha yako. Mungu huamuru baraka imfuate mtoto wako pale alipo, ijilie maisha mme wako, mke wako. Mungu huamuru baraka ijilie maisha ndugu yako yule. Lakini nataka uelewe kile waovu wanafanya, wanafanya vita na baraka iliyoamriwa na Bwana. Elewa kile waovu wanachokifanya, wanafanya vita na kila baraka iliyoamriwa na Bwana ndani ya siku yako fulani, na wanafanya vita na ile baraka kuhakikisha kwamba hiyo baraka ya siku, hiyo baraka iliyoamriwa na Bwana kuajilia maisha yako ndani ya siku fulani haitayafikia maisha yako, Haitaonekana kwenye maisha yako. Watafanya mengi kuivuruga ile baraka, watafanya mengi kuiharibu ile baraka, watafanya mengi kuizuia ile baraka. Na ndio maana wewe unachotakiwa kufanya ni kuikomboa hiyo baraka yako iliyoamriwa na Bwana kuiajilia maisha yako. Hivyo mtu wa Mungu, ninapenda uelewe leo Mungu ametupa neema saa 6 usiku huu kuelekea saa 7, na kile kitu Mungu ametaka tukifanye ni tukomboe baraka iliyoamriwa, baraka iliyoamriwa kuiajilia maisha yetu, tuikomboe. Tumeamka usiku huu wa saa 6 kuelekea saa 7 ili tukomboe baraka. Tuikomboe ile baraka kwa kuwadhibiti waovu. Tunaikomboa ile baraka kwa kushindana na mwovu yoyote aliyeamka mwanzo wa siku huu, na ameamka ili aivuruge baraka iliyoamriwa, ili aizuie baraka iliyoamriwa na Bwana kutupata ndani ya siku hii ambayo ni Bwana ameifanya. Hivyo ninataka uondoke na maarifa haya usiku wa leo ya kwamba kila siku ambayo Mungu amekupa kuiona, oh, elewa kwamba kuna jema Mungu anataka ukutane nalo. Kila siku ambayo Mungu amempa mwanao kuiona, kuiishi, elewa kuna baraka ambayo Mungu ameiamuru ndani ya siku ile. Mungu akikupa siku fulani ya kuishi, elewa Mungu anakuwa amekupa siku hiyo kwa sababu kuna baraka ameiamuru ukutane nayo. Lakini kila waovu huwa wanafanya vita na baraka iliyoamriwa, na ndio maana watu wataimaliza siku masaa yote 24 ya siku fulani na hawataona kukutana na baraka yoyote. Ni kwa nini wanashindwa kukutana na baraka hiyo? Ni kwa sababu ile baraka yao iliyoamriwa na Bwana sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 inakuwa imevurugwa, ile baraka inakuwa imepingwa, ile baraka inakuwa imezuiliwa. Na ndio maana ninasema ni lazima ujifunze kukomboa baraka iliyoamriwa. Ninataka uondoke tu na maarifa haya ya kwamba kila siku ambayo Mungu amekupa kuiona, kila siku ambayo Mungu amekupa kuishi, ndani ya siku ile ipo baraka ambayo Mungu ameiamuru ikutane na wewe. Baraka hii tunaita baraka iliyoamriwa, na kila siku kuna hiyo baraka, baraka iliyoamriwa kila siku unayo. Lakini kwa nini siku inaweza ikamalizika na ukashindwa kuiona baraka hiyo? Ni kwa sababu waovu wanafanya vita na baraka hiyo. Kazi ni moja, mtu wa Bwana, kazi ni moja, mtoto wa Mungu. Usiku wa leo tunakwenda kushindana na mwovu ambaye ameamka na ameitageti baraka iliyoamriwa. Ameamka usiku huu na anafanya yote anayoweza kuyafanya kuhakikisha baraka iliyoamriwa haitakutana na wewe, kuhakikisha baraka iliyoamriwa na Bwana siku ya leo haitakutana na mtoto wako. Hivyo tumeamka mida kama hii ya saa 6 kuelekea saa 7 ili tushindane na mwovu huyo, tushindane na wakala wa giza huyo ambaye ameinuka ili kufanya vita na baraka iliyoamriwa, baraka yako iliyoamriwa na Bwana ya kwamba ni lazima siku ya leo ikutane na wewe. Tumeamka ili kushindana na mwovu yule aliyeinuka na kuhakikisha anafanya vita na baraka iliyoamriwa kuelekea kwa mtoto wako, kuelekea kwa ndugu yako yule. Tumeinuka ili kushindana na huyo mwovu, lakini tumeinuka pia ili kuikomboa ile baraka, kuhakikisha ile baraka itayafikia maisha yetu, kuhakikisha ile baraka itafikia maisha ya watoto wetu na ndugu zetu. Tutaikomboa ile baraka leo. Ninaamini kwa dakika chache hizi umeyapata maarifa kwa habari ya baraka iliyoamriwa. Kila siku unatakiwa uilinde baraka iliyoamriwa. Kila siku jifunze kufanya sala, kufanya ombi la kukomboa baraka Iliyoamriwa. Ikiwa unataka uone kuishi maisha ya ushindi, ikiwa unataka kuona kuishi maisha ya mema, jifunze kukomboa baraka iliyoamriwa. Mtu wa Mungu, sahii ninataka tuingie kwenye maombi, na ombi letu la kwanza, kama ilivyo kawaida, mshukuru Bwana kwa maarifa, kwa kuwa neno la Mungu linasema watu wa Mungu huwa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na mimi na wewe Mungu ametupa maarifa haya, basi hatuna budi kumshukuru Mungu kwa maarifa aliyotupa. Inua sauti yako mahali ulipo sahi, mshukuru Bwana kwa maarifa haya. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mimi na watoto wako hawa, mimi na watu wako hawa, tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa maarifa. Leo tena umetuongezea maarifa Jehova. Umesema hii ni siku ambayo wewe umeifanya, na kila siku unaoifanya na kutupa neema ya kuishi, basi kuna baraka umeiamuru kwa ajili yetu. Lakini Mungu umetutaka tuikomboe baraka iliyoamriwa na wewe. Umetuonyesha Bwana ya kwamba waovu na mawakala wa giza kwa ujumla wake, kile wanachokifanya ni kuizuia, kuivuruga, kufanya vita na baraka uliyoiamuru kwa ajili ya maisha yetu. Mungu, tunasema asante kwa maarifa haya. Asante kwa kuwa umetupenda, umetuhurumia na haujataka tuteseke, haujataka tuangamie, na ndio maana Mungu umeruhusu tuyapate maarifa haya. Libarikiwe basi na litukuzwe jina lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Jehova, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, na tumechagua kukuabudu wewe, wewe tu, kwa sababu wewe ndiye Mungu wa kweli, wewe ndiye Mungu mwaminifu, Mungu uliyetupenda kuliko hata tulivyojipenda, Mungu uliyetuhurumia kuliko hata tunavyojihurumia. Asante kwa maarifa ya Bwana. Saiye Mungu, tunaomba neema yako na tunaomba nguvu zako za kuyaweka maarifa haya kwenye matendo, maana tunajua neno lako linasema iweni watendaji wa neno, wala msibaki kuwa wasikiaji wa neno. He Mungu, tumesikia, lakini tunauliza ile neema yako sasa, e Bwana, tunauliza ile neema yako itakayotusaidia kuliweka neno hili kwenye matendo, itakayotusaidia kuyaweka maarifa haya kwenye matendo, o katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, pale ulipo sahi, ninataka umwombe Mungu akujalie nguvu za kushindana na kuwashinda waovu hao. Omba upako na nguvu, omba mamlaka za Mungu za kushindana na waovu hawa walioinuka ili kufanya vita na baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili yako na nyumba yako ndani ya siku ya leo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, saiye Bwana, tunarudi kwako tena tukikuomba Mungu mwema, ile mamlaka yako na zile nguvu zako, nguvu za kushindana na wakala wa giza huyo, nguvu za kushindana na mwovu huyo aliyeinuka usiku wa sasa ili apate kufanya vita na baraka iliyoamriwa na wewe. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunajua bila nguvu zako haitawezekana. Tunajua bila mamlaka yako e Bwana haitawezekana, na ndio maana sai Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunaomba nguvu zako, tunaomba ile mamlaka yako Jehova, mamlaka ya kushindana na wakala huyo wa giza, mamlaka ya kushindana e Bwana na mganga wa kienyeji mchawi huyo aliyeinuka usiku wa sasa ili afanye vita na ile baraka iliyoamriwa. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, mamlaka yako na nguvu zako za kuwashinda ziwe juu ya maisha ya watoto wako, o katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunaomba usiku wa sasa, wewe mwenyewe nenda na sisi katika vita hii. Wewe mwenyewe e Bwana nenda pamoja nasi katika vita hii, maana e Mungu tunajua peke yetu hatutaweza. Wewe ukiwa upande wetu, nini kitakuwa nyuma yetu?
E Mungu, ushindi wetu umefichwa kwako, ushindi wetu unatokana na wewe. Basi e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba uende pamoja nasi, tangulia mbele e Mungu tunapoingia katika vita hii, na sisi tunakaa nyuma yako, kwa kuwa wewe Mungu ukiwa mbele yetu ushindi ni lazima. Rama shabladosa rikabasaikashandarabota korobosha raikamosandaramakabladota kablate rikapasaikashabladosekete rimamamakablatosaikashablate. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunauliza hiyo mamlaka yako, tunauliza hizo nguvu zako, lakini zaidi sana e Jehova, tunaomba uwepo wako. Nenda nasi Bwana, nenda nasi Jehova. Peke yetu tunakubali hatutaweza, maana sisi tunayaweza mambo yote wewe ukiwa pamoja na sisi. Mungu, asante kwa kuwa upo pamoja nasi na tunautangaza ushindi katika vita ya usiku wa leo. Tunatangaza ushindi katika shindano tunalokwenda kulishindana usiku wa leo, ya kwamba tutashinda na tutakuwa zaidi ya washindi kwa kuwa Mungu upo pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mwovu huyu aliyeinuka usiku wa sasa ili afanye vita na baraka iliyoamriwa, tunanena hatafanikiwa wala hatasimama. Asante kwa kuwa baraka iliyoamriwa e Bwana inakwenda kuwa wazi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yetu kwa kuwa wewe upo, kila kitu kinakwenda kuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, saa imefika, saa imewadia, saa hii inuka sasa, anza kushindana na mwovu yoyote anayefanya vita na baraka yako iliyoamriwa na Bwana. Hiyo baraka ambayo Mungu ameiamuru ikutane na wewe siku ya leo, mshushe sasa mwovu yoyote anayefanya vita na baraka hiyo. Mshushe mwovu yoyote anayefanya vita na baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili ya watoto wako wale, baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili ya ndugu yako yule. Shusha mwovu huyo sahihi, anza kumharibu mwovu huyo anayefanya vita na baraka iliyoamriwa kukutana na wewe siku ya leo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya hiyo baraka uliyoiamuru kwa ajili ya maisha yangu. Lakini sahihi Bwana, katika jina la Yesu, mwovu yoyote, wakala yoyote wa giza aliyeinuka e Jehova na kufanya vita na baraka uliyoiamuru kwa ajili yangu siku ya leo, ninamharibu mwovu huyo sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mwovu yoyote aliyeinuka sahihi ili kufanya vita na baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili yangu, ninakushusha kwa jina la Yesu. Dondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakupelekea moto sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dondoka kwa moto, haribika kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Makabratosa ikashablatota rikapasokoshablatosa kete ruamakabladosa ikashabladosa kete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakala yoyote wa giza, huyo wakala wa giza aliyeinuka usiku wa sasa ili kufanya vita na baraka yangu iliyoamriwa na Bwana, leo dondoka kwa jina la Yesu. Leo naharibiwa kwa jina la Yesu. Huo mpango wako, huo mkakati wako wa kuipinga baraka hii, ninanena hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Makabratosa ikashabladeta rokoposokoto kepesekete kabladosa ikashablade Rwakapasaikashablatosokoto rokoposokoto kepesekete ripasaikashablatosokoto kepretesekete rwakapasaikashablatosa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mganga wa kienyeji wewe uliamka usiku wa sasa ili kufanya vita na baraka yangu iliyoamriwa na Bwana, dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Rama kabladota rikapasaikashablatosekete yabradosaikashata rokoposokoto kepesekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka, haribiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karaboshandarabataya oyamarabosheblete rokoposokoto kepesekete rikapasaikashablatosaikataya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala yoyote wa giza, mwovu yoyote uliyeinuka saa ili kufanya vita na baraka yangu iliyoamriwa, ninakushusha kwa jina la Yesu, unadondoshwa kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabladosa ikashabladeta rokoposokoto kepesekete rwakapasaikashabladosokoto kepesekete romo kabladosa kashabladota rokoposokoto kepesekete rwapasaikashandarabata korobosheblete ruamakabladosa ikashandarabataya oyamakabladosa ikashablate karaba oyamaramashandarabata. Wakala yoyote wa giza aliyeinuka ili kufanya vita na baraka iliyoamriwa kwa ajili ya maisha yangu siku ya leo, dondoka, haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Endelea kuomba mtu wa Bwana, usikubali kuchoka, endelea kuomba, usikubali wakumalize nguvu, endelea kuomba. Asaifanya vita na mwovu yoyote aliyeinuka na kufanya vita na baraka iliyoamriwa kwa ajili ya mtoto wako. Usiruhusu mwanao aimalize siku hii bila kukutana na mema. Inuka sai, shusha mwovu huyo, shambulia mwovu huyo aliyeinuka na anafanya vita na ile baraka iliyoamriwa na Bwana kumpata mtoto wako siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mwovu yoyote uliyeinuka usiku wa sasa ili kufanya vita na ile baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili ya mtoto wangu, odondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Makarabosha rwakapasaika shablatosekete rokoposokotokepesekete rabladosaika shantarabata yabladosaika shandarabataya rokoposokotokepesekete oyamakabladosokotokepesekete rikapasaika shabladosokotokepesekete rokoposokotokepesekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninashusha leo, ninaharibu leo mwovu yoyote, wakala yoyote wa giza uliyeinuka sahi ili kufanya vita na baraka iliyoamriwa kwa ajili ya watoto wangu, odondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwama kabla dosa ikashanta rokoposokoto kepesekete. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wanangu watabarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninatamka sahi, wanangu watabarikiwa kwa jina la Yesu. Karabo shandarabataya oyabladosokoto kepesekete rokoposokoto kepesekete kablatosa roposokoto kablatosa ikeshablato rokoposokoto kepesekete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanena watoto wangu watakutana na hiyo baraka, baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili ya usiku ya leo.
Ewe wakala wa giza unaifanya vita na baraka iliyoamriwa kwa ajili ya wanangu, dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi uliyeinuka ili kufanya uchawi wako, ili kuizuia kufanya vita na baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili ya watoto wangu siku ya leo, dondoka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Karabosha rimakabladosa ikashablatota rokoposokoto kepesekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninashusha mganga wa kienyeji wewe uliyeinuka usiku wa sasa ili kufanya vita na baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili ya wanangu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabla doso koto rokoposo koto kepesekete ripasaika shabla doso koto kepesekete rokoposo koto kepesekete kabla tosa kwa jina la Yesu, haribika leo, dondoka leo katika jina la Yesu. Rama kabla toso koto kepesekete rikapaso koto kepesekete rwakapasaika shabla toso koto rokoposo koto kepesekete rakapasaika shabla toso koto kepesekete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, haribiwa leo katika jina la Yesu, dondoka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakala wa giza, mganga wa kienyeji wewe, o mchawi wewe uliyeinuka sasa ili kufanya vita na baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili ya watoto wangu, dondoka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Kabla dota rokoposokoto kepesekete rwakapasaika shablatosokoto ripasaika shablatosaika shandarabataya oyamarabosha bladoka bladeta yabladosokoto kepesekete rikapasokoto kepesekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwamakabladosa karabosha oyamarabosha ndarabata korobosha ndarebete rikapasaika shablatota rokoposokoto kepesekete kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribiwa leo, dondoka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabla dosa ikashandarabataya oya bladosa ikashabladokorobosha rwakapasa ikashablatosa. Endelea kumshusha mwovu huyo, mtu wa Mungu, endelea kumshusha wakala wa giza huyo anayefanya vita na baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili ya ndugu yako yule. Omba mtu wa Mungu, wala usichoke, usikubali wa kuchoshe, usikubali wa kumalize nguvu. Endelea kuomba. Hakikisha ndugu yako yule, dada yako, mzazi wako yule anakutana na baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili yake siku ya leo. Haribu wakala wa giza yoyote aliyeinuka ili afanye vita na baraka ambayo Mungu ameiamuru kwa ajili ya ndugu yako yule, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninashusha wakala wa giza huyo Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakala yoyote wa giza aliyeinuka e Bwana ili afanye vita na baraka iliyoamriwa na wewe kwa ajili ya ndugu yangu yule, ninashusha wakala wa giza huyo, anaharibiwa leo kwa jina la Yesu, anadondoshwa leo kwa jina la Yesu. Karabosha rimakabladoso koto kabasekete ripasaika shabladoso koto rikapasaika shabladoso koto kabratosaikata ruapasaika shablatosaikataya rimakabladosaikaraboshandarabata oyabradokaraboshandarabataya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, dondoka leo kwa jina la Yesu, haribika leo kwa jina la Yesu. Rima kabla dosa ikashandarabataya oyama kabla doso koto kepesekete ribasaika shabla doso koto kabla deta ruaka pasaika shabla doso koto kwa jina la Yesu.
Kristo wa Nazareti aliye hai, unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, unadondoshwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rwama kabla doda rwakapasaika shabladosaikataya rokoposokoto kepesekete kabladota rwaikamasaika shabladosaikata rokoposokoto kepesekete. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, dondoka leo, haribika leo katika jina la Yesu. Yamaraboshandarabataya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mwovu yeyote, wakala wa giza yoyote aliyeinuka ili kufanya vita na baraka iliyoamriwa kwa ajili ya watu wa Mungu siku ya leo, anaharibiwa kwa jina la Yesu, anadondoshwa kwa jina la Yesu. Rwama kabla dosa ikataya, ninanena baraka iliyoamriwa itakutana na watu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baraka iliyoamriwa siku ya leo haitazuiliwa, baraka iliyoamriwa siku ya leo haitapingwa. Hayo mema yaliyoamriwa hayatazuilika wala kupingwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, sasa tunaingia katika ombi letu lingine. Sasa anza kuikomboa ile baraka iliyoamriwa kwa namna yoyote, chochote walichoifanyia. Inawezekana wameizuia, inawezekana wameibadilisha mwelekeo, ielekee kwa mtu mwingine. Ikomboe hiyo baraka iliyoamriwa, hiyo baraka yako iliyoamriwa ikomboe sahihi. Ukitamka utakutana nayo. Mungu, kwa jina la Yesu, baraka uliyoiamuru kwa ajili yangu siku ya leo ninaikomboa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Uharibifu wote uliofanywa na waovu juu ya baraka yangu iliyoamriwa, ninaharibu uharibifu kwa jina la Yesu. Namna yoyote imegeuzwa mwelekeo, ninaikomboa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena nitaipata baraka hii, ninanena nitaingia baraka hiyo kwa jina la Yesu. Chochote cha uharibifu kilichofanywa na mawakala wa giza, chochote cha uharibifu kilichofanywa na waganga wa kienyeji, kilichofanywa na wachawi juu ya baraka yangu ulioiamuru kwa ajili yangu siku ya leo, ninaikomboa baraka yangu hiyo kwa jina la Yesu. Huo uganga uliofanywa kwenye baraka yangu ulioiamuru siku ya leo, huo uganga uliofanywa ili nipishane na baraka hii, huo uganga uliofanyika ili nikose baraka hii, ninaharibu uganga huo, ninaikomboa baraka yangu dhidi ya uganga huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo uchawi uliofanywa juu ya baraka yangu hiyo ili kusababisha nipishane nayo, oh, ninaharibu uchawi huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karabosha oyabradoka bladeta karabosha ndarabataya, o kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaikomboa baraka hiyo kwa jina la Yesu, ninaiweka huru baraka hiyo kwa jina la Yesu. Namna yoyote imefichwa, ninaifungua na kuikomboa baraka hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka, ninakutana na baraka yangu iliyoamriwa na Bwana siku ya leo. Ninanena, ninakutana na hilo jema langu lililoamriwa na Bwana siku ya leo. Sasa ninaikomboa baraka ya mtoto wangu, baraka yoyote ya mwanangu. E Bwana, baraka hiyo uliyoiamuru wewe kwa ajili ya mtoto wangu ninaikomboa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namna yoyote imetendwa na waovu, namna yote imefichwa, imepotezewa mielekeo, ninaikomboa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaiweka huru baraka hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruama kabla dosa ikashabladeta yablado karabosha yamarabosha ndarabata korobosha yablado kablado kabladada kalataya oyamarabosha ndarabasha bladoso koto kepesekete ruaka pasaike shabladoso koto Rikapasokoto kepesekete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaikomboa baraka iliyoamriwa kwa ajili ya mwanangu, ninaiweka huru leo kwa jina la Yesu. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, baraka iliyoamriwa kwa ajili ya ndugu yangu yule, ninaikomboa leo kwa jina la Yesu, ninaiweka huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena ndugu yangu atakutana na baraka ile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwama kabla dosa ikashabla dota rokoposokoto kepesekete yabladoka rabo shandaraba oyamarabo kabladosa karabasha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninatamka usiku wa leo ndugu yangu huyu atakutana na baraka yake katika jina la Yesu. Ndugu yangu huyu atakutana na jema lake hilo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rama kablado rima kabladosa karabo shandaraba oyamarabo shandarabata korobosha yabladoso koto kepesekete rikapasaika shablatoso koto ripasaika shablatoso koto kepeseket rimahanda boshandarabataya oyamarabo shandarabada korobosha yabladosaika shabladosaikataya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninanena saye Bwana, ninatamka saye Jehova, nitakutana na baraka uliyoiamuru siku ya leo. Ninatamka kwa ujasiri kwa mamlaka ya jina la Yesu, baraka yoyote uliyoiamuru kwa ajili yangu siku ya leo nitakutana nayo, nitaingia baraka hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena nikitamka sai baraka yoyote ambayo Mungu umeiamuru kwa ajili ya watoto wangu, wanangu watakutana na baraka hiyo, wataingia baraka hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena e Bwana, baraka yoyote uliyoiamuru kwa ajili ya ndugu yangu yule, atakutana na baraka hiyo, ataingia baraka hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninatamka e Bwana, hakutakuwa kwa kupishana na kila baraka uliyoiamuru kwa ajili yetu siku ya leo. Sitapishana na baraka hiyo, wanangu hawatapishana na baraka hiyo, oh, ndugu zangu hawatapishana na baraka hizo, oh, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Ubarikiwe mtoto wa Bwana. Ninaleta habari njema kwako ya kwamba umeshinda. Yes, na ninakubariki sai nikisema kila baraka iliyoamriwa na Bwana kwa ajili yako siku ya leo utakutana nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninabariki maisha yako siku ya leo ya kwamba baraka yoyote ambayo Bwana ameiamuru kwa ajili yako wewe utakutana nayo baraka hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wala hautapishana na baraka hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninabariki watoto wako sahi ya kwamba baraka yoyote ambayo Bwana ameiamuru kwa ajili yao watakutana na baraka hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninabariki ndugu zako wote ya kwamba baraka yoyote ambayo Mungu ameiamuru kwa ajili ya ndugu yako yule, ndugu yako atakutana nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mtu wa Mungu, ikawe ni siku ya kupokea mema, ikawe ni siku ya kuzipokea baraka hizo, na sawasawa na neno la Bwana ukafurahi na kushangilia ndani ya siku hii. Amen tena amen. Asante mtu wa Mungu kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Saa ya Kushindana siku ya leo. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Namtukuza Mungu kwa hiyo neema ya maombi na roho ya maombi aliyoiweka juu yako. Na endelea kufuatilia vipindi hivi vya Saa ya Kushindana, na kila siku chukua moja ya maarifa niliyoyaachilia kule, yafanyie kazi kabisa. Mungu aendelee kukutunza, aendelee kukupa mema. Na kabla sijakuaga, ninaendelea kuleta Ombi langu kwako ya kwamba ikiwa bado hauja subscribe Jochrim TV, ni kuombe usubscribe mara moja. Lakini cha pili ni kuombe waambie ndugu zako, waambie na rafiki zako wale kwa habari ya vipindi vinavyoendelea kwenye YouTube yetu kule, kipindi cha Saa ya Kushindana na vipindi vingine vyote vinavyoendelea kwenye channel yetu ya Jochrim TV, wajulishe. Ni kuombe wewe na unisaidie kuomba ndugu zako. Endeleeni kufuatilia maarifa mengine mengi ambayo kwa neema ya Mungu nimeyaweka kule. Endelea kuniombea kwa ndugu zako hao, sio tu wafuatilie, lakini hakikisha kila ndugu yako ambaye bado haja subscribe umwombe subscribe ili tuendelee kuitenda kazi ya Mungu kwa namna ile njema Mungu aliyoitaka. Mtu wa Mungu, ninakuaga nikisema uwepo wa Mungu usipungue kwenye maisha yako. Mungu aendelee kukupa kila lililo jema, na zaidi sana Mungu aendelee kukutunza na kukupigania. Kila jema ambalo Mungu amelikusudia kwako likaonekane kila siku aliyofanywa na Bwana, na lolote ambalo ufalme wa giza wamelikusudia kinyume chako lisifanikiwe kwako wala kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mpaka ninapoonana na wewe tena katika kipindi kingine cha Saa ya Kushindana, saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, ninakuacha kwenye mikono ya Mungu, mikono salama, mikono yenye nguvu, mahali ambapo utaendelea kuwa salama na utaendelea kuona mema mengi. Mtu wa Mungu, mpaka mimi na wewe tunapokutana wakati mwingine, ninakuaga nikisema bye bye.